Habari, jina langu ni Kemi Kalikawe, ni fashion designer, lakini ni mmiliki wa fashion consultancy ambayo inaitwa Naledi Dream Center, ambayo tunashughulikia na mambo ya jinsi ya kusaidia wanawake na watu ambao wako kwenye the fashion industry kuwa more professional in kitu ambacho wanatoa. Mimi ni facilitator, lead facilitator wa hii program, na nimefurahi sana kuwa invited kuweza kushare kila kitu ambacho nacho kichache vichache ambavyo ninacho niseme kwa wanawake wa TWCC. Hii nafikiri ni fursa kubwa kwao ya kuweza kuona jinsi ya kutengeneza nguo kwa professional, lakini sio nguo peke yake, business sense yao wote kwa ujumla. So mimi darasa ambayo nilikuwa nafundisha ni design creativity, inspiration, jinsi ya kuanza unavyofikiria kitu kuanzia mwanzo, unavyo research, kuweza kupata idea, kufikiria so ndani ya nchi peke yake, lakini nje ya nchi unaweza kutumia nini kutoka nchi nyingine na kuchanganya na kitu cha hapa ili uweze kupata kitu tofauti. Jinsi ya kutumia inspiration ya miaka, kwa sababu siku hizi fashion inajirudia, so unahitaji kujua kama haya mwaka huu research ilikuwa inakuwa vipi. Kitu kingine ambacho nilikuwa nafundisha ni jinsi ya kuchora. Sasa ukishapata design yako, unahitaji kuweza kuchora, kutengeneza design collection yako. So nikafundisha kuhusu hiyo. Leo tulikuwa tunafundisha jinsi ya kuchora sasa, kutumia kitu ambacho kinaitwa fashion croquis. So ni kama model wa fashion hivi, ni figure fulani, ni kama template, unaanza kuchora nguo yako kutoka hapo. Nafikiri wale ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu watu walikuwa wanaona hey, kumbe designers ndio waga wanachora hivi. So mtu ambaye atasoa mchoraji kivile kidogo inamsaidia kuweza kutoa idea yake kichwani kuweka kwenye karatasi ili mteja aweze kumwelewa au fundi wake aweze kumwelewa au mtu yeyote mwingine. Kesho nitakuwa nafundisha kuhusu fashion networking, jinsi ya kutembea na kuwa na watu tofauti tofauti ili uweze kupata ujuzi tofauti kwa watu. Kila mtu ni mtu ambaye anajua kitu ambacho wewe haujui. So jinsi ya kuongea, jinsi ya kuwa confident enough kuweza kuuliza maswali na kujifundisha, na jinsi ya kuweza na wewe kuwa unajiendeleza kila saa, kwa sababu ukijiendeleza kwa kusoma vitu tofauti tofauti, unaweza kuwa sasa ukiongea na watu unakuwa una ujuzi wa fani yako. Hiyo ndio yangu.
Habari, naitwa Betha Joseph Komba na brand ya Kasikana Collection. Ni mbunifu wa mavazi na mitindo kutokea mkoa wa Geita. Niko hapa nimeungana na wenzangu katika programu hii ya Fashion for Change. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana tangu tumeanza mpaka leo hii. Ni mambo mengi ambayo tumeweza kuyajua kuhusiana na biashara ya ubunifu kwa ujumla, lakini namna ya kuhudumia wateja, namna ya uchoraji, uandaaji wa mavazi, namna ya kuuza nguo kwenye maonyesho, lakini pia tumejifunza pia namna ya kuandaa collection. Kwa mfano kama unaenda kupanda kwenye majukwaa mbalimbali ya mitindo, uandae vipi, unatengeneza vipi, unaseti vipi idea zako ili kuweza kufanyaje, kuleta ujumbe katika jamii na vitu vingi tumeweza kujifunza. Kwa kweli mafunzo haya kwangu yamenitoa kwenye hatua moja kunifikisha hatua nyingine, na ninaamini pia kwa kuwa nimetokea mkoa wa Geita na ninawakilisha mkoa wa Geita, naamini hii program itaniwezesha pia kuweza kuwasaidia pia na wabunifu wenzangu wengine wadogo ambao wako huko mkoani. Ushauri wangu kwa madesigners wakubwa na wadogo, tuweze kupenda kazi zetu, tuwe smart katika uandaaji wa kazi. Nimejifunza kwamba kumbe kuna vitu vya finishing sijui nini, kwa hiyo tuweze kuwa smart katika kazi zetu, lakini pia tuzipende kazi zetu na kuzichangamkia fursa pia. Kila mmoja katika sehemu ambayo yupo anaweza akatafuta namna moja ama nyingine kutafuta fursa kulingana na mazingira ambayo yupo.
Habari za wakati huu, mimi ni Anisha Semfuko, mimi ni founder na mwanzilishi wa kampuni ya Sems Apparel. Sems Apparel ndio brand yangu. Niko hapa leo kwenye training ya TWCC Kuhusu fashion designer, na mimi mwenyewe ni fashion designer na ndio mwanzilishi wa kampuni ya Sems Apparel. Tumejifunza vitu vingi sana kupitia hii training ambayo sisi tumeipata hapa. Nimejifunza kuhusu masuala ya masoko, nimejifunza kuhusu masuala ya jinsi gani nikitaka kuingia kwenye fashion show naweza kuonyesha kazi yangu namna gani, naweza kuboresha vipi kazi zangu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana na naona kwamba nimesaidika na nimeweza kuelewa vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivielewi huko nyuma. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Na ushauri wangu kwa madesigner ni kwamba waweze kujiunga kama na vyama kama hivi TWCC, waweze kupata fursa na wao ya kuweza kujifunza na kuelewesha vitu vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia katika biashara zao.
Habari, naitwa Dorothy Peter Mhina, ni fashion designer wa Dotish Style. Na katika mafunzo ya leo nimejifunza vitu vingi ikiwemo jinsi ya kutengeneza design zako kwa ubora, jinsi ya kutengeneza zile pattern za nguo ambazo zinakuwa in standard ambazo unaweza ukauza hata kimataifa, na pia tumejifunza jinsi ya mpangilio wa kazi zako, labda kwa upande wa rangi, na kama product yako unatengeneza labda collection ya nguo nyingi, jinsi ya kuzipangilia ziweze kuwa katika mtiririko ambao ni mzuri. Na pia tumejifunza jinsi ya kupromote brand yako na jinsi ya kutengeneza zile sketch design na kitu ambacho unakifikiria wewe na kukiweka katika hali ambayo unaweza ukaelezea wengine au ukaelezea hata wasaidizi wako ili uweze kutengeneza ile idea yako au design yako ya ile nguo ambayo unaitaka, ambayo wewe unaifikiria kwenye kichwa chako haiexist bado. Kwa hiyo tumejifunza jinsi ya kutengeneza ile sketch na jinsi kuweza kuipresent katika 3D dimension, na pia tumejifunza jinsi ya kufanya hivi vitu kwa njia ambazo zimeendelea zaidi, njia za teknolojia. Kuna software ambazo unaweza kutumia kutengeneza hicho kitu ambacho inaleta urahisi zaidi na kufanya kazi iwe na ubora wa viwango vya juu zaidi. Ninachotoa ushauri kwa madesigners wengine kwamba hivi vitu ni vizuri sana kujifunza, kwamba saizi dunia inaenda kasi sana, mambo ya teknolojia, na pia dunia imekuwa kama kijiji kupitia hizi mambo ya social media na nini. Kwa hiyo ni vizuri kuji upgrade kazi zako, add value kwenye product zako ili uweze kuuza katika hata masoko ya kimataifa ambayo inaweza kusaidia wewe kupata kipato zaidi na pia kufungua fursa nyingine kwako wewe, hata kwa nchi kwa ujumla, hata wewe kusaidia kuweza kuongeza mapato zaidi katika taifa. Kwa hiyo nawashauri madesigner wengine wanawake wajiunge na TWCC. Kuna mambo mengi mazuri sana, mafunzo kama haya, fursa ni nyingi sana. Kwa kweli ni chama ambacho ni kizuri sana. Mwanamke yeyote ambaye ni designer usiache kujiunga, na hata wafanyabiashara wengine pia wajiunge na TWCC kwa sababu kuna fursa nyingine nyingi zaidi kwa sekta mbalimbali, sio tu ya fashion. Asante.
Jina naitwa Sabina Osman Faraji kutoka Zanzibar. Brand name yangu Kanga Kabisa. Zanzibar, kiwanda changu kiko viwanda vidogo vidogo. Nimefurahi sana kuja Dar es Salaam kwa ajili ya program ya Fashion Change Program. Program hii imeninufaisha mambo mengi. Kwa mfano, ku brand your product, vipi unaweza ukatengeneza uka add value katika production yako na mambo ya historia kwa kuendana na fashion. Tunaweza tukasearch product zetu au design zetu katika mitandao, kwa sababu fashion imeanza zamani na fashion ni historia, inakwenda na kurudi. Kwa hiyo tunatakiwa sana tuweze kusearch fashion zetu kwenye mitandao na tuendane na wakati. Pia tumejifunza mambo ya rangi. Rangi hizi ziko katika time au haziko kwenye time. Kwa maana hiyo sasa hivi tunatakiwa tuende na wakati kutokana na fashion inakokwenda. Pia tumejifunza mambo ya vitambaa, product, vitambaa gani vinaenda na wakati. Kwa kweli nimenufaika sana na nimefurahi sana, na pia na nitakaporudi nitaifanyia kazi sana kwa kuwahamasisha wanawake wenzangu wa Zanzibar, kuwapa kile ambacho nimechokipata kutoka huku na wao kuweza kuanzisha. Pia nitapenda kuwashajihisha wanawake wenzangu kutoka Zanzibar, kwa sababu mimi nimesikitika sana kutoka Zanzibar, nimekuja na peke yangu kupata nafasi hii, na hali kuna wanawake wengi katika tasnia hii.
Kwa hiyo nikirudi Zanzibar nitakuwa kama balozi wa kuweza kuitangaza programu hii na wao waweze kujiunga katika Tanzania Women Chamber of Commerce ili waweze kupata fursa nyingi, na pia wasiweze kudharau mambo ambayo yanatoka katika mitandao kuweza kuapply na kupata fursa hii.
Habari zenu wote, kwa majina naitwa Lugano Alderon Mwambona, ni mmiliki wa kampuni inayoitwa GBD, kwa kirefu ni Getsemane Brilliant Designers. Mimi ni designer, namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya. Asanteni sana TWCC, kwa kweli kulikuwa na umuhimu mkubwa sisi kuwepo hapa. Kuna vitu vingi sana tunafanya sisi kama madesigners thinking kwamba tunajua kila kitu, lakini kwa kuja hapa tumepata knowledge ya vitu ambavyo tutaenda kuvitumia na vitatusaidia siku zote. Ni kozi ya muda mfupi, tunatamani kama ingewezekana next time basi hata muda uongezwe. Yaani tumehudhuria mafunzo kwa siku 3, lakini tumepata vitu vingi ndani ya muda mfupi ambapo tunatamani tungeendelea kusoma zaidi na zaidi. Kikubwa ambacho nimejifunza ni namna ya kudesign. Zamani unakuta mteja akija anakuja na picha yake, labda anakwambia mimi nataka nguo hii, unamsikiliza tu na kutengenezea nguo anayotaka. Lakini hapa tumefundishwa kwamba no, wewe kama ni designer, mteja akija sawa ana kitu chake, lakini jaribu kuimpart knowledge kwake kwamba hiki hapana, ni mimi natakiwa nikudesignie, kwa nini tusitengeneze hivi? Unajaribu kumshift from hapa alipokuwa anawaza kumwonyesha kitu kingine. Namna ya kutumia mitandao ya kijamii, wakati mwingine tunatumia page zetu za biashara, tunapost mambo ya kifamilia. Namna ya kutumia agencies ambazo zina forecast what is the coming trend. Katika kudesign lazima ujue nini kinatokea in future ili kukusaidia wewe kudesign sasa hivi, na mengine mengine mengi sana. Kwa kweli namshukuru Mungu na naamini hivi nilivyopata